Jina lako najua unaitwa Jini Tuda, kutoka katika rasi za kifalme za kijini katika mji wa Jide. Umefuata nini kwangu?
Ajabu, najua macho yako fika hayana uwezo wa kuona. Sasa hapa najiuliza na kushangaa, umejuaje kama niko nyuma yako?
Nina uwezo wa kuona zaidi wanaoona, lakini pia nina uwezo wa kusikia zaidi ya anaosikia. Wewe niambie, tumefuata nini kwangu?
Najua macho yako yana uwezo wa kuona visivyoonekana, ila vinavyoonekana macho yako hayana uwezo wa kuviona. Nimekuja hapa kukusaidia, sina nia mbaya na wewe.
Tuda, hakuna ukaribu wa mbuzi na nyasi. Sihitaji msaada wako.
Acha ubishi. Lengo langu mimi ni kusaidia, na wala mimi sipo kama hao unaofikiria. Sawa, utanitafuta.
Jini Tuda, wamekutuma wewe sasa hivi eh? Haya, karibu.
Binadamu sio malaika, kukosea ameumbiwa. Hili nalo litapita, moyo wangu utazoea. Kosa moja lisivunje ndoa, minazidisha mwenzangu natoa. Familia umeibomoa, umekuwa bubu hutaki kuongea. Mama we.
Batul Ahad, Batul Ahad.
Unachokifanya sicho nilichokuagiza. Kwa nini unachukua muda mrefu unashindwa kufanya maamuzi?
Ni kweli mkuu, lakini nilichogundua yule binadamu ni mwema sana, na sidhani kama anastahili hiki tunachomfanyia.
Katika mgongo wa ardhi hakuna mwanadamu mwema. Huruma yako itakuja kusababisha matatizo makubwa kwetu.
Lakini yule ni mwema kwa mtazamo wangu.
Hivi umesahau makubaliano yetu? Umesahau wanadamu wametufanya nini sisi? Hayo yote uyafikirii? Tuda, uko tayari kupotea kwa sababu ya mwanadamu yule? Au uko tayari kuona ngome yetu inakufa, ngome yetu inasambaratika kwa sababu ya mwanadamu? Mwanadamu ana wema gani kwetu sisi? Unadhani kwa nini Mwenyezi Mungu aliamua kuficha wasiweze kutuona, ila hali sisi tunawaona?
Yule ni mtu ajabu sana.
Sababu kama wangekuwa wanatuona wangetufanyia vitu vikubwa zaidi hivi ambavyo wanatufanyia. Hakuna mwanadamu mwema katika jini na wala hakuna mwanadamu mwenye ufalme mbele ya jini.
Pole shujaa wangu.
Ah, asante mama.
Hakuna fainali mwanangu ambayo haina mazoezi. Nakusihi sana usikate tamaa. Hivi vita utashinda. Je, alikudhuru?
Hapana, hakufanikiwa kufanya chochote kile, lakini amekuwa akinisumbua sana na kunifuatilia mara kwa mara. Sijui hata anahitaji nini. Ah, mama,
Abe mwanangu.
nilikuwa na maswali matatu nahitaji kukuuliza.
Kuwa huru mwanangu kuniuliza chochote.
Asante mama, kiukweli nafurahi sana na mara zote umekuwa ukinipambania katika furaha yangu, basi najisikia amani sana.
Usijali mwanangu, tuko pamoja.
Kwani dada Zuhura yupo?
Ah, Zuhura yupo na anakusikiliza kakake.
Swali la kwanza, hivi vita ya kuku na mwewe chanzo chake ni nini? Lakini swali la pili, kwa nini mbwa akimwona chatu anajipeleka mwenyewe mawindoni?
Na swali la tatu, mama, kwani mimi ni nani? Na kwa nini sikumbuki utoto wangu? Ni hayo tu mama yangu.
Mwanangu, umeniuliza maswali yote matatu, una haki ya msingi ya kujua kila kitu. Lakini naomba tu nikuambie mwanangu, hata chakula kizuri unavyokiandaa lazima uwe na muda. Hebu nipe muda wa kukujibu hayo maswali yako.
Nitashukuru mama, lakini samahani kama nitakuwa nimekuuzi.
Hapana mwanangu, una haki ya kuniuliza chochote. Sawa babangu.
Kaka, muda wa mazoezi ushafika. Twende Luiga ukafanye mazoezi.
Ha. Basi mimi nilishasahau kabisa na hayo mazoezi yenyewe.
Mimi nijua tu ushasahau.
Ndio maana nakupenda mdogo wangu. Yaani nilishasahau kabisa.
Kweli kabisa. Ai.
Basi sawa mama.
Abe babangu.
Hata basi nilishasahau. Mama. Ngoja tukuache.
Sawa mwanangu.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we? Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio. Naimba huku nawaza mimi, ulichofanya sio. Falsafa ya mapenzi haijawahi kueleweka. Nahangaika kukutafuta, hivi wapi umefichwa we?
Kaka, mbona umesita? Twende.
Matutu.
Tuda.
Kwa nini unahitaji msaada wangu? Kila siku nakuelekeza kitu hicho hicho na hauelewi. Kwa nini?
Nimeshakukanya, sitaki kunifuatilia maisha yangu. Kwa nini usikii?
Matutu, kitu usichoelewa na kukifahamu.
Kaka,
Hao unaocheka nao na kuwakumbatia ni watu wabaya sana kwako. Lakini mimi naye nataka kukusaidia unaniona mjinga.
Laiti kama wangekuwa basi, yani mpaka leo ni kama ningekuwa niko hai.
Kaka, kwani umechanganyikiwa? Unaongea na nani hapa?
Binadamu ni watu wabaya sana.
Kaka,
Achana maisha yangu Tuda. Sawa?
Kiburi chako na dharau zako zitakuponza.
Kipi unahitaji kwangu?
Kaka, kwani unaongea na nani?
Matutu, kiburi chako na dharau zako zitakuponza. Pindi utakapokuja kuhitaji msaada kwangu, hapo utakuwa umechelewa.
Sihitaji msaada wako. Zura. Zura.
Kila nachofanya si kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi.
Zura mdogo wangu.
Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito, hayo yote ukujua.
Zura, utakuja kuniua mwanangu. Mimi nimeshalala na unajua kabisa mtu anapolala ni nusu ya kufa. Unakuja haya. Lengo lako mwanangu unataka kunizimisha mapigo ya moyo. Haya, kulikoni?
Mami, nimechoka.
Kilichokuchosha nini wewe? Kuna nini?
Yaani mama, acha tu nikwambie, huwezi amini. Tumetoka hapa na kaka tunaelekea mazoezini. Ghafla barabarani akasimama. Nikamuuliza, kaka, kwani umesimama kuna nini? Au kulikoni? Hakunijibu. Akakaa kimya. Mara akaanza kuongea na mtu. Mtu mimi simuoni, lakini yeye anaongea naye tu. Ameongea, amejibishana naye, akaja akamtaja Tuda.
Tuda?
Ndio.
Mama.
Kwani mama, Tuda ni nani?
Ina maana Tuda bado anaishi?
Kwani mama, Tuda ni nani?
Mwanangu, hatuna muda wa kuelekezana kwamba Tuda ni nani. Muda tuliokuwa nao sasa hivi ni kupambana na hivi vita. Sijui unanielewa? Na hivi vita mwanangu, mimi peke yangu siviwezi. Wewe ni binti mdogo sana, lakini kwenye hili ni lazima ukue na uweze kunisaidia mama yako.
Nikusaidie kazi gani?
Ni hivi, Matutu awe anataka au hataki, ni lazima umshawishi. Tumia uwanamke wako, mshawishi aingie kwenye akili yako, utembee naye kimapenzi.
Ah, mama, kimapenzi?
Ndiyo.
Samahani kwa kuwasumbua, kwa maana sina sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya hapa. Lakini kwa nini mnaficha uhalisia wenu? Kwa nini mnaakti nyinyi ni binadamu wakati sio binadamu wa kawaida? Hii inatafsiri nini katika kichwa changu?
Matutu, tunajua changamoto unazopitia, lakini Tuda asikuumize chochote, asikufanye ukaishi katika unyonge.
Lazima niishi katika unyonge kwa sababu bado mnashindwa kuniambia mimi ni nani, lakini pia bado mnashindwa kuniambia nyinyi ni wakina nani na kwa nini mnanisaidia eh?
Matutu, sisi tupo pamoja na wewe. Nakumbuka hii dunia kuna mipango ya Mungu na kuna mipango ya binadamu.
Sikatai, lakini kwa nini mara zote mnakuja pindi tu tatizo linapoanza kunitokea? Kwa nini msije kabla? Kwa nini msizuie changamoto zinazonikuta kabla hazijanifika? Ah,
Matutu, kwenye dunia hii kuna mipango ya Mungu, lakini kuna mipango pia ya binadamu. Hivyo basi ni mapema sana wewe kujua. Muda ukifika utajua kila kitu. Na kuhusu Tuda asikuumize kichwa.
Ah. Aya, sawa.
Matutu, katika hii dunia kuna mipango ya binadamu, lakini pia kuna mipango ya Mungu. Ukilielewa hilo utatolewa na sisi.
Matutu, mimi nimekuja kwa ajili ya kukusaidia tu. Kila siku narudia mada hizo hizo. Jaribu kuwa mwelewa basi. Namaanisha nini?
Tuda, nimeshakuonya mara kadhaa kwamba sihitaji uifuatilie maisha yangu. Unahitaji nini kwani? Mbona hutaki kusema?
Nahitaji kukusaidia.
Sihitaji kusaidiwa na wewe. Kwani msaada ni lazima? Msaada ni kitu cha hiari, sihitaji kusaidiwa.
Mimi nisipokusaidia moyo wangu hauna amani. Na ndio maana kila siku nakubembeleza nikusaidie.
Ah, hii dunia na vitu vya ajabu sana. Yaani mtu analazimisha msaada kwa mtu ambaye hahitaji msaada wake. Mbona kuna watu wengi wanahitaji msaada, wapo wengi watu wanahitaji msaada, wapo wengi. Kwani mpaka unisaidie mimi?
Nimekuona wewe unahitaji msaada mkubwa sana, kwa sababu upo kwenye vita kubwa ambayo huifahamu.
Tuda, kama kuna kingine ambacho nakihitaji kutoka kwangu zaidi ya hicho ambacho nakihitaji kila siku, sema nikupe. Ila kama ni kile kile, siwezi kukupa na sitaki unifuatilie.
Matutu, bado nakupenda sana.
Nakupenda, nakupenda Matutu, Matutu nakupenda.
Matutu nakupenda, nakupenda, nakupenda Matutu, Matutu nakupenda. Matutu nakupenda, nakupenda, nakupenda Matutu, Matutu nakupenda. Matutu nakupenda.
Mimi najua Tuda anataka kuharibu ufahamu wako.
Lakini Isha, mbona kama nimeona kumbukumbu zangu? Kwani mimi ni nani? Na kwani mtaka kuniambia ukweli?
Matutu, sisi ndio tumekulea toka ukiwa mdogo. Hizo ni janja janja tu za Tuda hizo Matutu. Tuamini sisi.
Hivi vitu vinawezekanaje? Mbona vinazidi kunichanganya?
Njia panda, mwenzenu nimebaki. Njia panda, hata mbele sioni. Njia panda, nilimpa moyo. Njia panda, kaniacha peke yangu. Njia panda, mapenzi yananiliza. Njia panda, mapenzi yananiumiza. Njia panda, oh, oh, oh.
Malkia Aisha, mi bado na wasiwasi sana. Kama Tuda bado anaishi, kuna uwezekano mkubwa sana wa Mwengo kurudi. Na kama unavyojua Malkia, Mwengo ana nguvu sana kuliko sisi. Sasa tutawezaje kumdhibiti?
Zulfi, hilo neno kushindwa mimi sitaki kulisikia. Yaani hilo neno hata siku nyingine usije ukarudia. Kama mwanzo tuliweza kumdhibiti na sisi tutaweza. Sitaki hata siku nyingine urudie hilo neno. Takuharibu. Umenielewa?
Sawa Malkia. Samahani Malkia. Malkia, nilikuwa na wazo. Tuda awe chini yako Malkia. Maana naona Batul Ahadi hii kazi imemshinda. Kwa hiyo naomba sana Malkia.
Sawa, nitalifanyia kazi, ila na wewe kuwa makini na hizo kauli zako, siku nyingine usije ukaniletea kauli kama hizo. Batul Ahad. Batul Ahad. Batul Ahad.
Naam Malkia.
Nimekupa nguvu nyingi sana za kumcontrol Tuda, ila hufanyi kazi kwa wakati. Kwa nini? Na kadri unavyochelewa ngome yetu ndio inazidi kuwa hatarini.
Ni kweli Malkia, nakiri hilo. Hilo ni kosa langu. Umenipa nguvu kubwa sana, ila yule mwanadamu na Tuda naona ameshaanza kutusaliti.
Unasemaje?
Tuda atakuwa ameshaanza kutusaliti. Kila ninapojitahidi kumcontrol, kila ninapojitahidi kumtuma, kila ninapojitahidi kummiliki aende kufanya kazi, ananiletea majibu tofauti. Ile hali mimi nina macho, nina akili, nina maarifa, naona ni kweli nakukosea sana Malkia. Samahani sana Malkia.
Batul Ahad, nimekwambia kama hiyo kazi imeanza kukushinda, kuna siku hizo ndevu zako ulizonazo zitabakia kuwa kipara. Umenielewa?
Nimekuelewa Malkia. Na dakika chache zijazo na kwenda kumvuna Tuda.
Sawa, ila kuwa makini. Umenielewa?
Nimekuelewa Malkia. Lakini Tuda ndiyo msaliti wa hili, na kwa kuwa mpaka wewe umefikia hatua umekasirika.
Kama Tuda anakuwa msaliti wa ngome hii, mbona nimekupa nguvu nyingi sana, kwa nini unashindwa kumcontrol? Eh?
Samahani Malkia, zimebaki dakika chache sana, naenda kumvuna Tuda. Siko tayari kupoteza cheo changu kwako Malkia.
Tuda! Unahitaji muda gani nikuongezee ili uweze kumaliza kazi? Malkia ananigombeza kama mtoto sababu ya upuuzi wako. Kwa nini unashindwa kufanya maamuzi?
Ah, jamani, subiri kwanza. Taratibu mkuu. Mambo kama haya yanahitaji haraka haraka. Mambo kama haya yanahitaji subra. Ushanifahamu? Mimi namuingiza katika 18 zangu. Kidogo tu ataingia.
Tuna mwongo!